Ladies and gentlemen in the house and the building.
Boys and girls.
Ameingia rais jamani.
President.
President of Entertainment.
Oh, si comedy peke yake, ni entertainment mzima.
Yes. Anaitwa Eric Omondi.
Aha.
Naona leo pia amekuja na mgeni atatueleza ni nani.
Aha.
Jamani rais, mtukufu rais.
Naitwa Baba Kaila.
Yes.
Oh, AKA.
Baba Kaila. Bana, pongezi sana bro.
Mambo
Nashukuru mwanangu, nashukuru sana.
Aha.
Unajisikiaje hivyo kila mara nakwambia Baba Kaila?
Niko timam naitwa Baba.
Ah. Unaitwa baba.
Hilo jina unaitwa kweli mtaani pale ama unakuita tu Eric bado?
Bado sasa kuna heshima imeingia sasa. Baba Kaila.
Washalizoea.
Lakini nyumbani unaitwa hivyo pale.
Pale unajua kuna ule wanatuanga nani? Siku za kwanza kwanza ndio mimi nimezoea kuitwa Eric. So nasikia Baba Kaila. Nasema, ai, oh.
Nani huyo?
Oh, unakumbuka.
Nakumbuka wao.
Imekuwaje lakini?
How is this experience kuwa na, baba daughter, unajisikia vipi?
Amazing. Mimi tangu nikiwa high school nilikuwa naomba Mungu nataka wasichana watatu. 3 daughters. Kwetu ni vijana tu. Sasa tume grow up na wanaume tu. So mimi nimetaka sana ku raise up wa daughters. So nimepata.
Did you know you were having a daughter before mpate mtoto?
Yeah?
Mlikuwa mnajua tayari?
Tulijua kule mwisho mwisho.
Mlifanya ile reveal.
Nimefanya ile revealing pale. Yeah.
Lakini mlikuwa mnajua, mbona niliona kama mmetucheza pale?
Hamna. Tulikuwa tunajua pale. Tulikuwa tunaomba tume cross fingers hivi. Pale nini kuna watu wale wana organize pale.
Unajua?
Wasema ni watatu, kwa hivyo Kaila ndo wa kwanza.
Ndio wa kwanza. So wamebaki
Wadota.
Kwa daughters.
wawili. Bado wako wawili.
Bado daughters wawili.
Wawili. Alafu nifunge.
Nakuuliza, niliona unasema unaenda live masaa sijui ngapi. Nikashangaa jamani, sio nataka paternity leave.
Naenda live hii Wednesday.
Paternity leave, watu wanaendaga paternity Eric, hujui?
Paternity.
Leave.
Mbona? Leave ni maternity.
Hapana. It's
Hiyo
Kuna paternity pia.
even in the ninio, it's even Clemo tu huku kazini kwetu watu wanaendaga.
itolewe. Itolewe, iko constitution. Itolewe.
Iko kwenye nini labor, kwenye labor laws, it's allowed.
Hapana, itolewe. Inafaa kuwa maternity leave. There's nothing like paternity leave.
It's there though in the law.
Wasema yani ina maana kwa mwanaume hafai kupumzika ama unamaanishaje?
Hafai hata kidogo. Abanduke, aoge, aondoke, aende kazini.
Kwa sababu hata kwenye comments zako, nyingi kwenye post zako unauliza Eric, waga unatulia, waga unapumzika saa ngapi? Kwa sababu usiku utakuona uko live.
Usiku
Mimi mwenyewe waga naendaga live yako. Watime yaani waga uko live kila wakati.
shift pale, mama ako shift ya mchana.
Unajua mimi nina wasiwasi tukibaki hapo kwa hutaki mambo ya paternity. Kwani wewe hutaki kumsaidia mkeo?
Mimi namsaidia, tuko na shift pale. Napiga mchana, mimi napiga usiku.
What? Ne?
Ako job mchana, job ya mtoi. Mimi nikifika usiku namwambia lala.
Oh, sasa wewe unakuwa una babysit usiku.
Mimi sasa niko tunapelekana mpaka asubuhi akiamka.
Akiamka.
Una get?
Eric nakuona sikwamini.
Aminiki.
Maana mtoto usiku atakunyonya. Na Eric lazima anaingia shift. Life iko vipi lakini?
Iko salama.
Speaking of that life that you wanted to do and you're planning to do again, ya kuchangisha, tueleze zaidi inahusiana na nini?
Sasa inahusiana na kusaidia Wakenya wenzetu, inahusiana na kutengeneza historia, because I'll be going live for 4.5 days non-stop. As in tukienda live at this Wednesday at 8 p.m. Tunaenda mpaka Saturday midnight non-stop.
Nasema itakuwa ni mara ya kwanza kufanyika duniani, haijafanyika hivyo.
Duniani mimi sitabanduka. Sitabanduka sitatoka.
Macho.
Hata nikilala nitalala hapo. Nikikula nitakula hapo.
Oh, utalala? Wenzako hawalali huwa wakifanya hizi vitu?
Ha?
Wenzako huwa hawalali?
Mbona walali?
Jamani, si unafanya marathon? Is this a Guinness World Record?
Marathon yes.
Hiyo unataka kuingia kwenye Guinness ama hii tu ni yako tu mwenyewe unajifanyia?
Guinness nishawa contact. Mbona tusiingie Guinness? Wacha tuingie.
Eric wana utalala. Na hii haitakuwa 4 days straight, itakuwa tu
Mimi shida yangu si kulala. Wacha ni explain.
Shida yako ni live. Hebu tueleze.
Nikienda live pap Wednesday.
Yes.
Mimi nimeketi hapa, sitabanduka. Ukiingia ukitoka Radio Maisha utanipata. Ukienda kulala uamke utanipata. Mpaka anytime utaenda kwa live yangu Instagram ama Facebook utanipata pale.
Tutakuona hapo.
Utaniona. So najua the first 3 days talala. Lakini uko nne ikikuja nikisinzia ni pale tu. Sema ai ndio amelala. Mtu amwamshe.
Na ni shughuli gani ambayo itakuwa inafanyika pale?
Tuna raise 50 million.
Mbona lengo haswa ni lipi?
Lengo haswa ni kupeleka watoto India. Kuna wale tushaanza kuwasaidia. Kuna Masi yule pia ako India already. Kuna breast cancer, kuna wale watu wako prison, wale petty offenders. Kuna watoto hawana school fees. Kuna tunaita Inua Mkenya. So tunasaidia Wakenya hapa kule.
Ya tuende Turkana pia tupeleke kidogo, tusaidie wasichana kule. So unajua ni different stories, different people.
Oh yeah.
Ila nimekuwa nikichangisha, naenda kwa nyumba ya mama. Kama juzi nimekuwa 2 nights non-stop kule Makadara. So nikaona juu sasa mimi ni baba, siwezi fanya hivyo for long. Hata nitakuwa na fatigue. So mbona nisifanye once alafu tusaidie watu
Unajua
Mara moja.
mara moja.
Mi nimekutana na watu ambao wananijua mimi kwamba nakujua wewe. Wanaambia, lakini Queen, Eric anajaribu nini? What is he doing? Anafanya hivi kwa nini? Why are you doing all this? A lot of charity, a lot of philanthropic deeds. Ni kwa manufaa gani ama kwa minajili gani?
Wacha niseme kama Yesu.
Ongea.
Nenda kawaambie. Naifanya for this reason, yeah? And the people asking that question, first of all, for two reasons. Number one, kwa hii kitu yote, the biggest beneficiary ni Eric Omondi. Mi ndo na benefit kushinda hata wagonjwa na nini.
Kweli?
Manake ukienda kwa Instagram yangu, out of 1000 comments, utapata 950 wanasema may God bless you.
Kivipi?
Mungu akubariki. May you never lack. May your family never lack. So I'm the one who's winning here. Mi ndo napata baraka. Number two, nimefanya comedy for 16 years. Ni nini nishaifanya? Wakenya wamekuja show zangu, wamewatch Instagram yangu, I'm the most followed tangu siku za Churchill.
Cha msingi.
Na mimi ni nini nishaifanya kusaidia Wakenya? Muda wangu umefika ya kugive back. Na hata comedy tutaweka kando kidogo. Ikifika wakati wa kuchekesha tutachekesha. Lakini saizi ni muda wa agenda ni kusaidia Wakenya. Na mimi sina excuse because nikisema I'm the most followed namaanisha niko na platform. Niko na ka influence. Na kumbe naweza enda live na ni raise 1.8 million in 4 hours. Na mtu aende India na mama saidie mtoto, nitaifanya. So that's the reason I'm doing it.
Okay.
Tukiachana na shughuli ambayo wanafanyia Wakenya na comedy ambayo pia waga haifanyiki kila siku. Watu wanataka kujua shughuli gani nyingine ambayo Eric anafanya na muingizia kipato.
Kipato sana sana mimi ni sanaa. Hata sasa nikitoka hapa naenda shoot ya adverts za product. Nimetoka show Kisumu last week, nimekuwa naitwaje? Rwanda. In 2 weeks tunaenda Canada na Salvador. So mpato zangu zote zinatoka usanaa. Usanaa tu.
Wajua kwa sababu tumekaa hapa tukaongea na Clemo kabla uje. Tukakuta sasa Eric umekuwa kila kitu. Eric amekuwa leo hii amekuja na msanii hapa.
Ni mwanasiasa.
Eric anakuwa ni record label. Eric sasa anachangisha. Eric kidogo kuwe daktari.
Ni mwimbaji.
Eric ni mwimbaji. Eric
Hey.
Ni activist.
Ni activist. Umepunguza kushikwa?
Nimepunguza kushikwa.
Kwa time kwa wiki aishi. Lazima kalale ndani.
Wanasemaga unaweza kuwa a jack of all trades and a master of none.
So we must be clear that I am a master of my trade.
Let's be clear
And everything I do is in the same line. Huyu kijana amemleta hapa, hakuna tofauti na kitu namfanyia na ule nafanyia ule mama nataka kidney. Na I get. Mimi agenda yangu saizi ni kuinua Wakenya na vijana. Naweza enda prison, which nimeenda, nitoe msichana wa petty offense. Naweza enda shule pale nilipe school fees. Naweza tafuta kijana anaimba nimlete kwa Queen. It is still in the same line ya utaita charity. Ni vile tu agenda ni the same, script ndio tofauti. But agenda ni ile kuinua Wakenya.
Okay.
Na sio kitu nimeanza leo.
Okay.
Si mimi nimepigania mpaka 75% iko parliament. So kwa wale wanaona ati natapakaa, mna mimi nikitembea kwa street, mtu atani approach aseme, "Hi, my name is Margaret. My daughter amefukuzwa shule." Nipige kona pale aseme, "Eriko ni aje, mimi kuanga comedian. So mimi nataka tu mazee unisaidie. Mazee nimetafuta mwende ka huyu. Nimetafuta redo. Wewe unaweza nipeleka pale, niko na talanta." It's in the same line. It's in the same line.
All right.
Lakini sasa nikianza kuwa daktari, venye umesema, alafu kesho nikuwe lawyer, alafu nikuwe accountant. Sasa nimechoma.
Hapo tutaanza kuona sasa.
Sasa ni jack of all trades.
Hapo.
Kwa sasa agenda ni the same.
All right. Nataka tukija tuongee na msanii wako anaitwa Regan.
Yes.
Regan Trevor. Mambo vipi Regan?
Niko freshi kabisa.
Mkisanii akija anaimbaga. Kuimba ndo tunataka utuimbie zaidi.
Ndio hiyo sasa.
Katika muda usiokuwa mrefu. Tukujua wewe ni nani, Eric umechuana nao wapi?
Unasema mwenyewe anafanya reality gospel. Na kama tujaelewa reality ni
Hata ndio wa kwanza kutuambia kitu kama hiyo kidogo tu.
Anafanya?
Reality gospel.
reality gospel.
Unajua hiyo?
Reality gospel inamaanisha unaona kama
Ni hapo useme opposite ile amesema.
Asipate maana.
mtu unajua kuna two types. Hata Bahati anafanya reality gospel, juu anavuta bangi. Alafu pia
Ndio hiyo sasa, One Love.
Wewe, anaitwa Regan Trevor.
Yeah.
yeah.
I love it.
Nzuri sana.
Hii inaitwa One Love.
Yeah.
We mwenyewe unatokea wapi, majina kamili, na unatoka wapi hapa Kenya?
Kwa majina ni Regan Trevor, natokea upande wa Baba Dogo, and I'm a reality gospel artist. Kuzaliwa Game Nyagondo. Yeah, and I love music so much.
So Eric, mlipatana wapi?
Mimi ndio coach, voice coach wake.
Nini jamani, nini Eric?
So mlitoana wapi? Mlitoana wapi na Regan?
Kuna muda nilikuwa napigania Kenyan music.
Yeah.
Nikipigania Kenyan music nikapigwa na musicians. Tukapigana tu. Nikawa promise ndakuja, ndaenda. Nikasema nime retreat, sija surrender. Nikasema kiboko yenu ni kutafuta gospel artist, kutafuta secular artist wenye watainua bendera.
Wapya.
Umesikia hapo? Ha, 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 ha. Sasa huyu ndiye anakuja ku replace, ana replace, tumeshikanisha Willy Paul, Bahati, wale walitoka gospel na kina nani?
Nani?
Willy Paul, Bahati, wale walitoka.
Tutajie tu, ndio unawajua, jua ndio president wao.
So huyu ndiye ana replace hao. Nasikia sauti juu hatuna gospel artist kwa sasa. Alafu turudi, kuna wale wengine nitakuletea. Wenye sasa mmoja anaitwa FD. Mwende Macharia.
Kwa hivyo wote wako chini ya lebo yako. Lebo inaitwaje?
Africana. Afrika, sauti ai. We.
Lakini ngoja, what exactly do you guys mean by reality gospel?
Explain, bro.
Wewe ambaye unaimba.
Reality gospel is I totally write lyrics that applies to your current situations. Like naimba hizo vitu wenyewe si tunapitia huko down. Umejua kuna venye magospel artist tutakangi kutoa hizo vitu.
Wewe umeokoka?
Yeah, nimeokoka. Yeah. I'm born again and I love God so much.
Oh, okay. Chunga sana na ushirikiano wa Eric. Chunga sana. Nataka kubaki umesimama imara.
Pastor Eric. Pastor Eric.
Africana so far sasa ina wasanii wangapi kwani?
Wasanii watano kwa ujumla.
Watano. Ndio wa kwanza sasa ametoka huyo.
Kuna huyu, kuna FD, kuna mmoja anaitwa Masaka. Ule anakuja kutoa huu na huu anatoa bongo wote.
Masaka huyo sasa.
Masaka huyu. Alafu kuna mwingine tena wa gospel anaitwa Hamak Bendi.
Hamak Bendi.
Wako watano. Hatari. Wale ndio sasa, hao ndio wanaenda, hao ndio soldiers, hao ndio army wanaenda kurepresent Kenya sasa. Unajua tunaenda war. Hao ni kama Olympics. Hao ndio wanaenda kutu represent sasa. Sasa tukienda pale akifanya, ah, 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 ah. Yeah.
And sawa tu.
So hawa ndio wanatu represent. Hawa ndio nawapea bendera wa represent Kenya.
Sasa ngoja nikuulize Eric, was it always a dream to have a record label, na hasa ni nini unawafanyia hawa vijana?
Yes. Hawa tunawafundisha jinsi ilivyotakikana. Tunaonyesha kama mtu kama Diamond aliipata, na sasa pia tunataka ku make it even more perfect. Tunachukua, tunawadirect, tunawasaidia, tunawabrandi, alafu tunawaachilia. Hawa tumewapea just one year.
O contract hiyo.
Watoke waende, wengine waingie.
Ni yako hiyo lebo ama unafanya na watu fulani?
Nafanya na Wakenya. Nataka kufanya na Wakenya juu na need wa click links. Mwende, niko serious.
Sisi ndio tumemsign. Sisi kama Mkenya Kenya gani?
Hapana. Namaanisha penye Nigeria wanatushindia, they buy their own, they subscribe to their own. That's why they have akina Burna Boy wamefika pale. So nikisema naifanya na Wakenya, inamaanisha hapa mbele nitaanza kuambia please watch this. Please watch this.
Oh.
Because mimi naweza kuwa na hela zangu nifanye chochote, alafu Wakenya wanaenda kutizama bado wa Nigeria. Ushaelewa?
Okay.
So I need their support, yeah?
All right.
Yeah.
Ona, tuko hapa na Eric Omondi amekuja kumintroduce msanii wake anaitwa Regan Trevor. Nataka tuongee naye pia kwa alikuwa anakwama wapi? Maanake na sound tu msanii ambaye anajielewa, msanii ambaye ana sauti nzuri. Wewe ulikuwa unakwama wapi? Tuje tuongee hayo. Nilisoma mahali Eric kwamba vijana barobaro walikuwa wanakuaccuse wewe.
Yes.
Ulianza hivi hivyo tu kuwasaidia. Alafu akawa na lawama nyingi tu kuhusu wewe na mambo ya kuwasaidia. Wacha turudi, tunahitaji
Sema la kwanza, unajua lawama kama hizo kutokea. Kumbuka kuna time pia Miss P, ya time mmoja mkafanya kazi pamoja pia akaja mwaka.
Ilikuwa kama hiyo hiyo. Ya Miss P ilikuwa tofauti.
Oh, ilikuwa tofauti.
Ilikuwa tofauti.
Wacha turudi. Maragi. Anaitwa Regan Trevor, right? Msanii ambaye sasa tutakuita wewe ni chipukizi.
Ni chipukizi umechipukia hata kama umeimba kwa muda mrefu.
Ndio hiyo sasa.
Oh, ndani ya Radio Maisha. Ngoma ni mpya kabisa, inaitwa Where Where Where.
Where where. Wacha niimbe, wacha niimbe.
Sema wacha niimbe.
Where wera wera.
Mimi nasikia Kikuyu. Where where where, like where is where, where is where, where is work.
No, it's Luo. Where is work in Kikuyu, yeah.
Kiuka. So yako unasema inazungumzia nini ngoma?
Yangu inazungumzia wacha niimbe, like there's this friend of mine walikuwa wamezoea tuende bash, tuende wapi, and every Sunday ni form 2, form 2, so nilikamkuwa stua, manze mi bro, mi nimeanza kuenda church kuanzia leo. Hizo form zikatikie tu hapo.
Okay. Oh.
Hiyo lini sasa uliacha mambo ya form sasa ukaingia church?
So wacha tu mi wananiambia niingie secular nini, sasa nikaambia pause, wacha niimbie tu God, wea wera wera.
Is it that is hii ni personal experience?
Yeah, sure. Yeah.
Walikuwa wanakuambia uingie secular. Nini inakufanya usiingie?
I have a testimony behind being God in gospel and doing reality gospel.
Tupatie hiyo testimony, tuna time. Hii ni Radio Maisha 102.7 Nairobi. Naitwa Mwende Macharia.
Niite Clement before on the ones and twos, tuko naye DJ.
At Deed and the DJ.
And of course tuko na Eric Omondi.
Yeah.
Eric, umeleta msanii ako na testimony.
Ako na testimony.
Na Biblia inasemaje? Wewe kama mtu ambaye ulisoma Daystar?
Mimi nasema, Biblia nasema kwamba ushuhuda ana ushuhuda.
Aliye na mwana? Thank you. Bwana asifiwe sana.
Ana ushuhuda. Amen. Ana ushuhuda.
Usiwaibishe skuli, usiwaibishe shule. So you who found who between you two?
I found Eric.
Ulimtafuta kwa njia gani?
Yeah. Nilikutana na Eric hapo hivi tao, akifanya kama kawa kazi yake.
Oh, zile alikuwa akienda kwa street?
Yeah.
No way.
Yeah, man. So Eric nilimkuta, he's a very achagui, ana ile ustar. Unasemaje kijana wangu?
Sema mara kwanza ndo mnakutana na Eric ilikuwaje kwako kama unakumbuka?
Hiyo kuna hiyo time tulikutana Eric tao, maybe akifanya hizo ma kazi vile nimesema, and I approached him, na mimi ni msanii hivi na hivi na hivi, and he understood me kujua ya situation mi niko pia.
Unaona tumia neno kazi. Kwani ulikuwa kwenye situation gani?
Kimziki ngumu kiasi. Yeah. So akaniambia nimpigie, akanipe namba hapo hivi, tukaongea, nikamtumia kazi yangu pia, akaona kazi ni safi, akaniita kwa ofisi yake.
Okay.
Yeah.
Nini ambayo ilikuwa inakufanya usitoke wewe? So that I don't know you. Ulikuwa unakwama wapi? Where ilikuwa kunakuwa na changamoto?
Na changamoto iko kwa marketing, ile Wakenya wanijue, yani pia kusukuma ngoma. Okay, in short kusukuma ngoma imekuwa ngumu hapa Kenya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hiyo ndio changamoto yako kubwa.
Yeah.
Umepiga mziki kwa how long kwani?
Sasa hii ni 5 years. Yeah.
Okay. Unafanyaga nini? What do you do when you're not in studio?
I'm a delivery person.
Really?
Yeah, I'm a logistic person. I logistify.
Oh, hivyo ndio mnaitwa siku hizi.
Ndio hiyo.
Oh, kwa hivyo nikisikia mtu ameniambia mind logistics nijue hivyo.
Logistics.
Nisianze kufikiria sijui vitu gani huko.
Hapana.
Oh, you're hapa tao so unapelekeaga watu vitu.
Yeah. Yeah.
Kwa mguu ama kwa bodaboda?
Kwa bike.
Oh.
Actually hiyo bike sasa ndio ilinipe testimony ya kuingia gospel sasa.
Tupatie hiyo testimony. What happened?
I was given another chance by God. I was to
Wewe.
My life was to end, but God, time yangu iko imefika.
Nini li happen, Regan?
A road accident.
Lini?
It was on 2018. Yeah, so nilikuwa nimebondwa, ukiona hapo hivi nimekatwa, mgongo pia nimeshonwa. See?
Wapi?
Yeah, nimeshonwa, mkono pia nimeshonwa. Alafu I was in a coma kwa OC for 3 days.
Wow.
So my mom prayers kept me walking. At least mama amekuwa akinishinda, ingia, jua Mungu kijana wangu, jua Mungu. Hiyo time nilikuwa kijana tu kupenda mapati, yeah, kujibamba. Yeah, so that's where my testimony ilikuja. Hapo ndo niliamua manze. Yeah, that's where I chose God.
Ajali ilitokea wapi?
Roysambu, Mirema. Yeah.
Ulikuwa kwa bike yako sasa?
Yeah, nikifanya tu, nikilogistify the pizzas, yeah.
Ah, kufanya.
So juu lili survive hiyo NOC, yeah, God was there.
Okay.
Baada hapo ukaokoka sasa moja kwa moja.
Hapo nikaokoka juu sijui, I was in dark nikiwa OC, mind yangu ilikuwa blank kabisa. Mi after the third day ndo nilifungua macho. Yeah.
Wow.
Wow. Anaitwa Regan Trevor, msanii ambaye tuko naye kwenye studio, ameletwa na Eric Omondi, mtu wa dunia. Haina shida. Eric Omondi, are you vying for a political seat siku za usoni?
Yes, my dear. Hata mimi nimesikia hiyo. Nimesikia ni maneno yanaendelea hapa kule. And of course people expected to say that. Kwa nini Eric anafanya hii?
Is it,
Is he vying? Ama anajitafutia kura ama ana campaign? Mwanzo mwanzo nilikuwa naikataa sana, ila nimekula tear gas mara mingi sana. Na juzi watu walipokuwa na tulipigania sana content creators wasitaxiwe, tukapigana na hii finance bill. Nikaenda street, nikashikwa, nikafight, nikarushwa. Lakini mwenda ile siku ilifika when the push came, yani ile wakati wa msemo kweli, sikukuwa juu, sikuwa bungeni. Wakapitisha. Hiyo ndio siku nilisema okay, tutaingia na tutaingiza watu na tugeuze. Manake mimi naweza kulatia gas zote, lakini ile ikifika ile point ya decision making, waitangi ati Eric ni aje, unaonaje wewe kura yako kwa hii finance bill?
Lazima uko hapo ndani.
That's the very first time I ever thought of such a thing.
Really?
But after hapo tena nikarudi nikaitoka. Mpaka mimi sitaingia hiyo bunge unless Mungu unless tuitoe hapo, tuibomoe, tuende tuijenge mahali pengine.
Oh.
Na tuiombe.
Itolewe pale tao.
Tolewe, sijui kama iko na mashetani ama imerogwa ama iko na sijui ni spirit gani iko pale ndani. Tuende tuchukue masheikh, tuchukue watu mapasta, mabishop wote, kanisa zote, tuende pale tuitakase.
Mapasta.
Maanake mtu kama mimi nikiwa hapa nje nasema no, no, alafu ukiingia pale sijui nini nafanyika. So naiogopa.
Yes, unakuwa na yes nyingi.
Naiogopa.
Unaogopa bunge.
Kwa hivyo 2027 tukutarajia kuona kwenye debe ama tukuoni?
Siko sure bado. Ila naona ile direction tunaenda Clemo, nimeanza sitadanganya sasa.
But you've thought about it.
Mahali nimefika, it is the right direction to go. Manake mimi nitaandamana. Lakini ile buda, ile siku ile niliwatch hiyo kitu ikipitishwa hivi, I was hopeless and I was helpless. Hiyo ndio siku nikarealize, okay, ni ile pale ndani ndio zinafanyika. Juu mimi nilikuwa nataka kupigania wasanii. Kumbe ningekuwa pale ningesema order Mr. Speaker please, na alafu nitetee. Lakini sikuwa kule ndani. So naifikiria.
Okay.
Nimeanza kuifikiria.
All right.
Nimeanza kuifikiria.
Now, speaking about some of the things ambazo unaendelea kuvifanya Eric Omondi, ambapo you're doing a lot of charity work right now. Nilikuwa naangalia a short interview that Bien amefanya na akasema Eric Omondi is not a philanthropist. Anachangisha tu pesa.
Yes.
Anasema unachangisha tu pesa, and he spoke about accountability. Unajua, kwa sababu hizi ni public funds, unajua, kwa mfano kama saa zile unatokea paybill pale, hizi ni pesa za raia.
Yes.
How are you going to ensure accountability?
The only people who can ask me for accountability are the owners of the money. So Bien should shut up.
Ujuaje kama hajachanga?
Hajachanga changangi, hajasaidia mtu yote. Bien has never helped anyone. Nimejua Bien tangu 2010. Sijui mtu mmoja amesaidia. Hajaienda children's home, hajailipia mtu school fees, hajaisaidia mtu yote. Hata hawa wanashinda akisema amesaidia ni biashara. Hawa Bensoul na
Tukiachana na Bien. So accountability tu kwa ujumla basi.
Sasa umenipata. Hapo kwa Bien ndio uliharibu.
Tutoke kwa Bien.
We have to be accountable. We have to say tunatuma hela kwa kusaidia huyu wa kidney, kusaidia huyu wa cancer, kusaidia huyu hawa wako wamefungwa. The first form of accountability is action. Ulisema umetenda. You do the first. So number 2 ni ebu account iliendaje, ukapanda ndege gani? But ile ya kwanza cha muhimu ni Eric alikuja akatuambia kuna huyu mtoto nafaa tupeleke kidney. So the first accountability alipelekwa. That's the first one. So me, we are focusing on action, we're action oriented. Ni kusema na pia kutenda.
Okay.
That's the biggest way to be accountable.
Hauogopi kwamba, because personally when I saw you do this, of course I was very happy. Ila saa zingine unajua wakati ambapo unaingiza mambo ya public funds and you also have a brand to protect.
Yes.
Yaani uogopi kama siku za hivi usoni, kwa sababu hata hao unaosaidia muda mwingine tumeona wakigeuka, public figures. Mtu anaanza kutengeneza story ambazo hata si za kweli. Hauogopi kwamba hii itakutokea?
Maisha ile Maisha. Si ni Radio Maisha.
Ni maisha haya.
Hiyo ni maisha. You have to take the risk in life and it comes with a lot of positives and negatives. But ile makosa tutafanya ni kutoichukua ile hatua. Mi hatua nimechukua, and as a brand, as niko na image, I expect hapa mbele kuna mtu atatoka atasema.
Sema sasa alikula Eric. Alikula pesa.
Watasema, lakini watalala usiku. Na sisi asubuhi tutaamka na tuendelee.
Sijakuona ukiingia kwenye bifu ili la Bongo na
Hii ya Tanzania.
Bongo na Kenya.
lakini tulimtaja kwenye list akuwe kwenye wale wanaoingia kwa bifu ama asiingie.
Aingie.
Tulisema Eric aingie?
Tuseme aingie.
Tulisema uingie. Kuna wale tumekataa.
Tuseme aingie.
Kuna wale
Tutashindwa.
Watatuangusha.
kitaturamba. Kuna wale wakitaturamba.
Itaturamba. Ile bifu singeingilia, manake ile bifu mimi ndo nilianza, na ile wakati nilipoianza walinitukana wakina Khaligraph. Niwaambia do showbiz. Compete healthily. Sema no, as we do music. Hatufanyi kiki. Ile ni kiki imeenda shule. Na which I approve, I endorse, manake hiyo ndio showbiz. Ameamsha pale. Unakumbuka nikamwambia amkeni, wanasema hapana, si wachane sisi. Sasa umeona pia alikuja akasema anaamsha rappers. And that is what I encourage.
Okay.
Showbiz, healthy showbiz. That was good and I commend Khaligraph for that. Ila nilikuwa very busy hiyo wiki, zimekuwa wiki mbili. Nimekuwa nikifanya vitu zingine za kusaidia Wakenya. Ingepata niko free.
Oh, kumbe ulikuwa idol ile time nyingine.
Ile time nyingine nilikuwa a bit idle. Ile time nilikuwa napigana na Bien, nilikuwa nimekosa mwelekeo. Sasa nili waste time. Nilikuwa was so that was good.
Kumbe tushawajua wasanii.
I wasted a lot of time.
Vijana barubaru wamekuwa accused kwamba kulikuwa wa connect na nafikiri ni investor fulani, na wakawa wameahidiwa sijui hundi fulani ya hela, na wanasema kwamba wao walipata kiwango chache tu, about 70K or something like that. The rest hawaelewi Eric alipeleka wapi. What happened between you na vijana?
Kwanza kabisa nataka kusema mimi sio baba yao. Mimi sio mama yao. I'm not your father, I'm not your mother, did not give birth to you. Wewe ni mwanaume, jishughulikie. Mimi usiniangalie. Venye walivyosema tulienda pale kwa rafiki wangu Mosh, alikuwa wa support. Alafu ile story ilienda ikakufa. Ile ilinikasirisha sana manake kwa sasa niko na busy na vitu very sensitive. Na nilikuwa nimekasirika, ningependa niwatukane, lakini nikaambiwa nitulie na manager wangu. Pengine hii ndio kitu wanatafuta ni kiki. But hiyo njia ya kutafuta kiki ya kutumia vitu sensitive that like vile tumeongea saa hizi, kama hiki tunafanya, it's very sensitive because it calls people's lives.
Absolutely.
Unaona kama hii kiki Khaligraph anafanya ni sawa, juu ni beef tu, lakini don't joke with, umeniambia children, vitu kama mada, vitu kama finances. So waache upumbavu, waache ushenzi, na wakijaribu tena, kwa nimetuma polisi kutoka hapa Imara Daima, nikapigiwa na rafiki wangu kila akisema tulia bro, acha hasira, washikwe wawekwe ndani, iwe funzo.
Oh, really?
Don't ever use my name as Eric Omondi on anything to do with finances. You can do any kind of kick you want. Nilikuwa nimekasirika sana.
Kwa hivyo ni uongo, kwa hivyo unasema ama?
Walisema nini? Umesema vizuri, venye umesema ndio ilikuwa. Kulikuwa
Samani sijui imetolewa na huyu jamaa anahisi.
ilikuwa itolewa, haikutolewa. Jamaa mwenyewe amekasirika. Nilimpigia, anaitwa Mosh, anatoka pale Rupa Mall Eldoret. Ako na studio kubwa.
Anasema
Tukapeleka vijana kule. Haikufanyika. I paid my, niliongeza pesa yangu kulipa ndege. Tukakutana na Mosh. Alafu pia tu huwezi mwende ukitaka kunisaidia useme utanisaidia alafu kosa kunisaidia ni sawa tu, si lazima.
I agree.
So tulienda Eldoret now, watu to do a video, Mosh was to sponsor it, he didn't sponsor it.
Okay.
Pengine ako na reason zake. Tulipanda ndege tukarejea Nairobi. From that day tukupata simu.
Nasikia zililengwa simu zenu.
Zililengwa simu tu. So alikasirisha sana, lakini nikaambiwa na mali ya tulia.
Sasa vijana hao wa Afrikana hao akina huyu jamaa anaitwa Trevor Regan na hao wengine umeniambia watano, umeniambia kuna jamaa anaitwa Masaka pale. Unawapangia nini Eric Omondi?
Hawa nimepanga wachukue bendera ya Kenya. Wa hii kama hii vita mnafanya na Tanzania, we need soldiers. Watu wako na sauti, wana talanta. Manake tukienda hii vita, nimeangalia industry nikaona imelala bado. Imelala kidogo. Apart from a few people hapa pale. So nimeintroduce hawa, nimewapangia for the next one year. Umemsikia? Malkia umemsikia? Umemsikia sauti?
One year itatosha kweli wao kutoka kabisa?
Hao wako clash kusa. Na wagombanisha, naambia twende bro.
Crash course.
Twende.
Huyu ako na ngoma mingi sana, wengine pia wako na ngoma, tunawasukuma, nimewaleta mpaka hapa Maisha, tunawapatia all the platforms.
Okay.
One year is enough for them to take off. Una get? For them to take off. So hatusemi ati after one year tutawasupport. But pia lazima tukuwe na program, manake pia tuko vitani. Tuko vitani, wale wabongo wanatuchapa sana. Na wale wa Nigeria wanatuchapa sana. So hatuna muda pia wa kunini. So one year is enough. Mimi nachukua steps, nimewaleta kwako hapa. Mwende.
Yes.
That's one of the small small things. No, tunawafanyia video.
Ni kubwa, ni ndoto yao ya maisha. Ongea wanawa.
Mi nashukuru sana hii Africana because it has really transformed my life.
Yeah.
Yeah, transformation of life manze, at least ni kama at least naweza leta unga kwa meza at least.
Kivipi?
Zile tusho tudogo twa kanisa, at least the msanii anaeko kwa payroll. That's what Eric is. Yeah,
Oh, hivyo kwa payroll,
Trying to do.
fighting for.
brother.
Yeah.
Na utuambii, eh? Na usemi.
Na umenyamaza tu.
Na umenyamaza tu. Na uko kwa payroll. Eric, I want you to in 1 minute to sell your artist to Kenyans.
Yes.
Music wapate wapi zake, nini nini, vitu kama hizo. We muuze sasa.
Aya, sasa Wakenya, huu ni Eric Omondi hapa, ndugu yenyu kutoka kitambo, rais wa ucheshi na entertainment. Mimi nilipromise ya kwamba nitawaletea wasanii. Ile muda tulikuwa tunapigia 75%, nikasema nitaenda niwatafute. Nimechukua muda wa kama almost 6 months, nimetafuta kwa utaratibu, nikapata vijana wako watano. Huu ndio wa kwanza nimewaintroduce hapa Radio Maisha, anaitwa Regan, na naomba tafadhali, umesikia sauti yake, amejiuzia sera. Naomba kama rais, naomba support yenyu. Vile niliambia mwende, mimi nimewasign pamoja na Wakenya. So go click hiyo ndio wimbo, uisikie wimbo zake na umsupport. Kuna concert na organizia, mnunue matickets moja mwasupport. Ukimpata pale town, ukumbuke hiyo sura, piga picha naye, post vitu kama hizo tu pia, ushaelewa. Mfollow pale Instagram, pale Facebook.
Anaitwa nani hapo kwenye Instagram and Facebook, Trevor?
Regan Trevor. Key every platform, Regan Trevor.
Zikiwa zimeshikana.
Yes.
Okay.
Hiyo tu, hiyo tu.
All right. Okay.